يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Haqqun ala kulli muslim yarju liqa Allah, ni haki ya kila Muislam ambaye ana matarajio ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yarju fi jannati, lakini ana matarajio ya kwamba atakuja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. An yas'a liihsani amalihi, aende mbio kuhakikisha anakuwa ni mfanisi wakati anafanya ibada, wakati anatekeleza ibada ya sala. Usika ya Muadh, nakupa wasia ewe Muadh, la tad'anna, usiache kabisa. Dubra kulli salatin, kila mwisho wa sala, kabla haujatoa salamu, useme maneno haya katika maisha yako yote: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Mola wangu unipe nguvu, a'inni ala dhikrik, ulimi wangu uwe ni wenye kukutaja wewe daima dawamu, lakini moyo wangu uwe ni moyo ambao unakukumbuka wewe daima dawamu. A'inni ala dhikrika wa shukrika, kisha ujalie moyo wangu uwe ni wenye kukukumbuka kwa kukushukuru. Ukinijalia la kheri, moyo wangu uwe ni wenye kukushukuru wewe Allah. Lakini mwisho akamwambia wasia watatu, wa husni ibadatik, na umwambie Allah, nisaidie mimi nikifanya ibada yoyote niifanye ibada hiyo kwa ufanisi, nisifanye bora kufanya, kwa sababu wanaotakiwa katika wale wenye kutenda ni wale ambao wakitenda wanatenda kwa uzuri. Ufanisi katika kuyafanya ya kheri ni jambo muhimu, ni jambo litakalompelekea aweze kusamehewa madhambi aliyoyatenda. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu yoyote ambaye ana akili salama ni yule ambaye anaitathmini nafsi yake, anaihesabu nafsi yake, kisha hilo linamsukuma kufanya yale ambayo yatakayomnufaisha baada ya kufa kwake.
صل وسلم وبارك عليه.